Father God, bless our sacrament, that is our liquor.
Ee Mungu Baba, bariki sakramenti yetu ambayo ni pombe.
Bless our sacrament, that is our beer.
Ee Mungu Baba, bariki sakramenti yetu ambayo ni bia. Mbariki kila mtu aliyopo humu ndani kanisani humu muda huu.
Bless everybody that is inside now.
Kutana na kanisa la walevi nchini Afrika ya Kusini. Linaitwa Gabola, maana yake nipe kidogo pombe ninywe, na linaaminika kuwa na waumini kati ya 500 mpaka 2000 hivi. Mwasisi wa kanisa hili anajiita Papa Makiti. Anajieleza kuwa yeye ndiyo papa wa kwanza mweusi kutoka barani Afrika na ibada zake hufanyika katika maeneo ya baa na vilabu.
Many people in the taverns, in the pub, and in the are regarded as sinners
Watu wengi waliopo kwenye mikahawa, baa na kwenye migahawa yao wanaonekana kama ni wenye dhambi kwa sababu wanakunywa pombe.
because they are drinking. But Christian church, they like to drink in the back doors, but they regard themselves as holy.
Lakini watu wa makanisa ya Kikristo wanakunywa pombe kwa vificho, halafu wanajiita watakatifu.
Kanisa hili linabatiza watu kwa pombe tofauti na makanisa mengine.
I declare you a new member in the house of the Lord.
Kasisi wa kanisa hili anasema lengo kubwa la kanisa hili ni kuwapa nasaha takatifu kwenye makundi ya watu waliokataliwa na baadhi ya makanisa.
I was sent by the Holy Spirit to go to the taverns, to the pubs, to the shabbies,
Nimetumwa na Roho Mtakatifu kwenda kwenye mikahawa, kwenye baa na kumbi za starehe kuhubiri neno la Mungu. Na hii ni kwa sababu watu wengi wa Mungu waliokataliwa wapo kwenye maeneo hayo ili waweze kukombolewa au kupokea ufalme wa Mungu.
the word of God. Why? Because rejected people of God are full in those places to be redeemed or to receive the kingdom of God.
Mahubiri na namna kanisa hili linavyoendeshwa linaonekana kuungwa mkono na waumini wake walio wengi.
Baraka ni nini? Baraka si kutokunywa pombe, lakini baraka ni kukumbuka kwenye akili yako kwa kutenda mema, kwamba sitakiwi kufanya dhambi, natakiwa kuheshimu wenzangu, natakiwa kuiheshimu familia yangu.
Lakini viongozi wa makanisa ya Kikristo yanapinga vikali kanisa hilo. Wanaita kanisa linalokiuka misingi ya kibiblia iliyowekwa na manabii na kwamba halitakiwi kuendelea kuwepo.
Sasa kitu gani kinachonifanya mimi kuwa mwili mmoja na Kristo? Ni kwa sababu nimempokea Kristo moyoni mwangu. Na kuna dhambi moja tu ambayo Biblia inaeleza kuwa haiwezi samehewa, nayo ni kumdhihaki Mwenyezi Mungu.
It's amazing that
Inashangaza sana kuwaona watu wa kwenye mikahawa na vilabu wakitumia neno kanisa kwenye maeneo ambayo hayastahili.
Church in a wrong place.
Ananias Edgar, Mlimani TV, Elimu Kwanza.